Kipindi cha pili kimeanza uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo wa kirafiki huu Azam FC dhidi ya Fountain Gate. Mabao ni 3-0, waweza kusema 3-0. Baraka Mpenja, niko na Ali Kamwe. Acha tuendelee kupata burudani wakati huu wa mapumziko ya kimataifa kupisha kalenda ya FIFA. Timu mbalimbali za taifa zikicheza na Azam anatuweka hapa kucheza mechi ya kirafiki na Fountain Gate. Aliye Thierry Akono Akono, mtu jitu mtu msitu, uko ndani ya uwanja. Acha tuone vitu vyake bwana vitakuwaje. Mabadiliko Awesu Awesu pia anaonekana. Agre Morris wafanya mabadiliko ya wachezaji kadhaa. Azam Football Club jaribu kucheza sasa. Benedict cheza vyema kabisa. Ni nafasi bado ya kuendelea kuona Ayubu Lianga yuko ndani pia. Manuel Charles Lukinda yuko ndani, Daniel Mo anaendelea kusalia. Bryson Raphael yuko ndani ya dimba. Awesu Awesu pia anaonekana. Domayo Frank yuko uwanjani pia. Ismail Aziz na yuko uwanjani. Jaribu control sasa Aziz Gada anawekea Ayubu Lianga. Lianga anamtafuta Awesu lakini anakataliwa na Omar Baruk. Omar Baruk tena offside. Mabadiliko ya wachezaji yote ni kuangalia nani na nani wanafaa kuuwasha kwenye mechi ijayo.
Plan ambao walikuja nayo kuangalia mchezo dhidi ya Mwadui inaonekana kufanya kazi kipindi cha kwanza. Sasa wameingia wachezaji wengine kabisa ambao nao wanakuja kuangaliwa sasa, ikitokea wale ambao wameanza wakapata itilafu au mmoja kama amechoka, tufanye mabadiliko, basi nani tutampika katika timu ya pili aweze kuingia kikosi cha kwanza. So far timu iliyoanza imecheza vizuri kiufundi, kimbinu, ilikuwa imetoshea kweli kweli.
Ayub Domayo amekata vibaya ile goal kick. Hii Fountain Gate Football Club iko inacheza FDL, wanafanya mabadiliko, wanafanya mabadiliko, anatoka Offen Milandi ule anaingia Abdukarim Segeja. Abdukarim Segeja anaingia upande wa Fountain Gate. Offen Chikola yuko chini, mwamuzi asema ni foul. Agre Morris, Bryson Raphael, pasi ndefu ile anashindwa kuinasa. Awesu Awesu amekata umeme pale, anawekea Awesu Ali Awesu anamtafuta Akono Milandu Daudi. Awesu Awesu anamwekea pasi nzuri sasa Abdul Haji Hamahama weka cross na bao la nne. Ismail Aziz Ada kwa mara ya kwanza toka amejiunga na Azam Football Club kutokea Tanzania Prisons, anaanza starting gear. Ismail Aziz Abdul Haji Hamahama amemina mtungi mafuriko yale ndani kule, Ada amepita nayo. Kada Ismail Aziz, bao la nne. Albab Yusuf Fountain Gate wako chali, angalia pasio iliyotengeneza mpira ambao umepigwa na Hamahama kaihamishia ndani kule.
Wamelia to get Fountain.
Na ambacho kitawagharimu zaidi Fountain Gate, kipindi cha pili wameingia na mentality ya kufunguka, na Azam FC wameingiza watu ambao wana uchu, wana press kwa nguvu kwenye eneo la mwisho na wana hasira pia kumshawishi mwalimu Aristica Siwaba kurudi kikosi cha kwanza. Unamuona afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria au Zaka za kazi.
Babu Zaka Thabiti Chumwi Zakaria tabasam burudani. Mabao manne Ismail Aziz Kada, kiungo mshambuliaji wa Azam Football Club, nyota mpya huyu ambaye walimsajili kutoka wa Jela Jela Tanzania Prisons. Ni mara ya kwanza sasa anafunga goli ni kwenye mechi ya kirafiki. Ayubu Lianga, Lianga Ayub ameitemea ndani, Akono Theory. Haya bwana, lakini bado inaminwa ndani kule. Wanaanza Azam faster sasa. Emmanuel Charles anakea Ismail Aziz, naondolewa.
Kinachoonekana safu ya ushambuliaji Azam FC hii mpya ile kipindi cha pili ni kama wanagombea sasa tufunge wote. Kama hawatakuwa makini watajikuta wapoteza nafasi nyingi sana kwa sababu ya kukosa umakini na kila mmoja kuonyesha na uchu wa kutamani kufunga bao kwenye mchezo huu.
Azam wana press kweli kweli kutibua mipango ya Fountain Gate. Mambo yamekuwa ni mazito hamahama. Wanawafanya vijana wa Fountain Gate wapate tabu. Omari Baruk cheza goalkeeper Benedicti anamuona katika nafasi Bryson Rafael Wesu ali Wesu Wesu tena Bryson Rafael anamtafuta Emmanuel Charles, wanakatiwa umeme, wanajaribu kucheza vijana wa Fountain Gate. Yuko tena Mo amepata maumivu. Domayo wataweza kufika anakotaka kwenda Fountain Gate. Segeja ngome nakataliwa, Kieza Domayo aliye Tieli Akono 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 anafanya vitu pale, anajaribu kupunguza na kutana na mtu foul. Mwamuzi anampa faida ya free kick. Yupo chini pia Daud Milandu, namna alivyokokota aliye Akono Akono. Vipi hapo ali jitu mwitu jitu msitu, ni free kick pale, yuko Ayubu Lianga. Goalkeeper Musa Webilo anahakikisha ukuta uko vizuri. Ayubu Ruben Lianga yuko pale. Ayubu Lianga, goal kick yuko pale Ayubu Lianga, na alijaribu kupiga ile ikawa nje ya lango. Dakika 55, mabao 4-0. Mchezo wa kirafiki Azam Football Club wakicheza na Fountain Gate Football Club kutoka Dodoma, Tanzania. Wao husema Dodoma. Lukonge Saidi captain shapoteza, kuna jaribu kwenda Abdulkarim Segeja. Azam anaanzia nyuma, Amefanya mabadiliko ya wachezaji wengi. Prince Dube, Mpumelelo, Chiro Brey wote wamekwenda nje. Jitu mwitu msitu aliye Thierry Akono Akono yuko ndani, tunataka kuona vitu vyake. Moja kati ya nyota wapya wa Azam Football Club
Na tayari ameshajenga mashabiki ndugu yetu Rashid Hamis.
Rashid Hamisi,
Anamkubali sana Akono Akono. Sema ni striker mpambanaji kweli kweli.
Akimuona basi anatabasamu. Chidi Boy, mzee wa kitambi wa Kijitonyama yule Rashid Hamisi. Haya bwana, Akono huko dimbani kaka, angalia kabumbu hii, anamwangalia kwa jicho la tatu Rashid Hamisi. Acha tuendelee kuona kabumbu hii. Fountain Gate wanapambania kutafuta bao angalau moja, manake wameshapigwa 4. Godlove Mdumule yuko pale. Mdumule Godlove ajaribu kuweka ndani. Frank Domayo, Ayub Godlove anapoteza sasa, ni Emmanuel Charles. Mpira mrefu anajitangulizia, umeshatoka kwenye touchline. Mchezo wa foul. Akre Morris. Awesu anakia hama hama, pasi ndefu kweli kweli kumtafuta Akono. Akono kashamfinya mtu, amekubali vitu vya Akono, amempindua tena Akono, baba Akono, weka ndani kule, we itam kweli kweli, amepiga aliye Thierry Akono. Akono jitu mwitu msitu. Charles Emmanuel, Bryson Raphael, Emmanuel Charles anaka Bryson Awesu, Ali Awesu anawekea Ayubu Lianga, kona bana, mkuki wa mbalimbali hivi, goalkeeper ameikataa Musa Webilo, kona na anakwenda Awesu Ali Awesu.
Safu ya ushambuliaji ulioingia Azam FC unaona ina dhamira ya kumuonyesha mwalimu Aristica Cioaba kama tuna deserve kuwepo kikosi cha kwanza. Wana press na wanakuwa hatari wa kufasa kwenye eneo la mwisho ambao wanaingia katika lango la Fountain Gate.
Waliotoka wa moto, walioingia wa moto, kona tatu. Awesu Awesu weka kona ndani, Ayubu Lianga na itumbukiza ndani kule, goal kick. Kila mtu anatafuta nafasi. Azam amekuwa na kikosi kipana sana, wale wanaoanza ni watu dume kweli kweli. Christian Mazula anataka kuingia na goalkeeper pia anataka kutolewa, Musa Webilo, kwamba zile nne zimemtosha. Anaingia goalkeeper wa ziada John Kuyenda, lakini pia Christian Mazula anaingia. Sasa toka goalkeeper ameshakula arba, anampisha mwenzie. Unaweza ukashangaa mmepishana tu idadi ya kuchukua, na ukaingia ukachukua zako ukarudi nazo.
Mkifika kwenye basi mnarudi Dodoma mnajadili.
Unaenda nazo nyumbani. Sisi wakati tunacheza zamani, ukifungwa nyingi waambia nani anabeba kikapu cha magoli, lile kapu mmekula kama 5 hivi 8 wakati mwingine. Ule mpira unaweza ukapigwa nyingi kaka, mpira sio mchezo mzuri. Tulikutana kuna siku tulicheza Azam Media Football Club pale Taifa, Alikamwe akajifanya amekimbia timu yetu kwanza, akajifanya anakuja kwangu, nilimpa moja tukakimbia mbio kahama na upande. Unakumbuka ile bwana? Mpira mgumu. Kutana na Zidane wa Mbeya.
Mechi ina mengi sana, tuiache.
Acha bwana.
Mechi ya Azam FC, refa ni Othman Kazi.
Jana Global Media walicheza na Azam Media, wamekula 4-1. Haya, acha tuendelee kuona Kabumbu Ayubu Ruben Lianga.
Hama nitakupa story yao kwenye gazeti walichokifanya leo. Hama anajaribu kuweka ndani kule. Vipi Ismail Aziz? Cheza goalkeeper sasa John Kuyenda. Takusimulia hali hiyo. Godlove Mdumule. Agre Morris. Mechi ya kirafiki live Azam Complex Chamazi. Burudani kwa wote kutoka Azam TV. Azam FC mabao 4. Benedicti Hamahama. Cheza mkasi yule, amecheza foul. Bryson alipiga mkasi ule zima zima akamkwepa pale Offen Chikola, na yuko pale Daud Milandu, lakini pia Omar Mbaruk yuko pale Milandu na Mbaruk Omar. Milandu piga nje ya lango, kashindwa kulenga lango. Benedicti Haule yuko faster kweli kweli. Agre Morris, Bryson, Agre Morris, Bryson Raphael anauacha Baruk, control chumba na Sebule. Ayubu Lianga, Lianga anafukuza katika njia, anamwangusha mtu chini. Thierry Akono, Akono baba kashampa Thierry aliye Akono, Akono Ake Ayubu Lianga amepoteza pasi ile. Gadu Awesu Ali Awesu, Awesu Ali Awesu amechezewa foul. Agre Morris captain, cheza Bryson Raphael Itomayo, Benedict Haule wacheza nyuma kule kule Daniel Amo, Benedict Haule Itomayo jaribu kucheza sasa Fountain Gate Ngadu, mwamuzi asema nyanyuka bwana, ni foul. Mwamuzi ameiona pale Salum Ngadu, pande la mtu Salum Ngadu akajitua chini. Cheza Benedict Emmanuel Charles, cheza vizuri akiwa pembeni huku sasa Omar Baruk anakwenda kurusha. Omar Baruk, Baruk Omar Alifinywa pale Abdulkarim Segeja. Amechezwa foul. Shanza haraka vijana wa Fountain Gate. Oscar, mabao ni 4-0, mawili akifungwa na Prince Dube, mmoja Mudathir Yahya na lingine Ismail Aziz Kada. Domayo Ismail Aziz, Bryson Raphael Hamahama anawekea captain wake Agrey Morris. Awesu Ale Awesu kwenda kuingia mazima mazima. Lianga Bryson Awesu, Emmanuel Charles anamwekea sasa mwenye spidi zake Ismail Aziz Kada. Aziz amewekea Akono, Akono bado cheza nyuma sasa kule pembeni, Emmanuel Charles, Thierry Akono napenyezwa ile lakini imenaswa vizuri kabisa Lukonge Said. Fountain Gate nao wanajaribu kucheza, si mbaya, wanapambana vilivyo dhidi ya timu bora vinara wa VPL. Mzigo wake si rahisi sana Ali Kamwe. Awesu kwa chini, Awesu Ali Awesu yupo chini, Awesu amecheza ndivyo sivyo. Paul Kiabo, Agre Morris, Daniel Mo anayetupa ndefu, cheza vizuri Kasim Kalumbi. Kiabo anajaribu sasa kwenda open, Chikola Segeja, ngoma inakuwa nzito. Ngado amepoteza mali ile. Akono Ada ndio maana anza nyuma na Agre Morris. Sasa goalkeeper Benedict Haule anamuona Hama Hama Abdul Haji Omar. Hama Hama Agre Morris, Bryson Ismail Aziz Kada Awesu Ale Awesu jaribu kupiga pasi ndefu kumtafuta Hama Hama. Ni kama Fountain Gate nao wameweza kuicontain Azam kwa dakika kadhaa hivi. Ali Kamwe, jicho lako linaonaje?
Wanajaribu kupoza pace ya mchezo Fountain Gate, kupunguza ile kasi ambayo hii timu ya Azam ile kipindi cha pili imeonekana kuja nayo. At least unaona sasa wameanza kupossess na wao huku nyuma kujaribu kuwafuta Azam FC wacheze katika maeneo, lakini bado sitaki kuamini kama Mwalimu Robert Kasiga, huyu head coach wa Fountain Gate, ataondoka kwenye mchezo huu akitazama matokeo ambayo yamepatikana. Kubwa atakuwa ameangalia darasa ambalo amepata mbele ya Azam FC, kwa maana utimamu wa kimwili wa wachezaji wake, level understanding ya mpira, kimbinu against top performance wa VPL, against top defenders, top strikers kama kina Prince Dube, nini center back wako amejifunza, nini safu yako ya washambuliaji imejifunza kwenye mchezo huu. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa Fountain Gate wataondoka nayo kama darasa, lakini sidhani kama matokeo pengine ikawa ni jambo litakaloumiza sana kichwa. Huu ni mchezo muhimu kwao, na ukumbuke baada ya mchezo huu wanasafiri kwenda Tabora kucheza na Rhinos Rangers ambao wao leo wamemfunga Mbao Football Club goli 2-1.
Ayub weka cross ile tofauti na ilivyokwenda. Dakika 20 zimesalia. Fountain Gate wana mechi ijayo na Fountain Gate, mechi ijayo Rhino Rangers.
Wanacheza na Rhino Rangers ya Tabora ambayo wao leo sasa wamemchapa Mbao goli 2.
Bao kala
Unajua Mbao sikateremka huko kwa amekaribishwa kama ambavyo Alliance Football Club walikaribishwa na Fountain Gate.
ndio nilimsikia kocha Alliance ambia FDL sio mchezo. Mechi ya kwanza tukaambia sio mchezo. Huko baba moto unawaka. Akaona ataweza kuchukua pale John Kuyenda. Chezo nyuma sasa Paul Kiabo, Agre Morris, Hama Hama, Awesu, Baruk Omar, Kasim Kalumbi, Godlove Mdumule, Godlove cheza sasa Kiabo, Lukinda shahidi kucheza vijana wa Fountain Gate, lakini shughuli imekuwa pevu kweli kweli. Offside. Yubu Lianga yule. Helfin Hamdun anaingia, anatoka Ayub Ruben Lianga. Hii ni mechi ya kirafiki tu, unaweza ukabadilisha timu nzima. Ruksa Agre Morris,
Oh.
Godlove, Godlove tena, vijana wa Fountain Gate. Ngoma imekuwa nzito kwa Benedict. Agre Morris, Haule, Daniel Mo, Emmanuel Charles. Emmanuel Charles amechukua mali ile. Domayo, Bryson, Dobayo, Agrey, Bryson, pigwa ice cream pale. Daniel Mo, Emmanuel Charles Lukinda, Daniel Mo, Bryson, Dani cheza na goalkeeper Haule Benedict, wanacheza kwa watu wa Agrey Morris, hawana wasiwasi, wacheza barazani, wanaamua kuondoka, lakini ngoma inakuwa nzito. Christian Mazula, Helfin Hamdun, Awesu, Bryson Rafael, Domayo, ishapigwa pasi ndefu, amesha otea Emmanuel Charles. Ukiangalia makali ya timu ambayo ilitoka akina Dube Prince, Obrecho Lachirwa wamewachia Akono Akono na wenzie kule mbele. Unaonaje vitu bwana Ali Kamwe?
Quality ambayo imetoka kipindi cha kwanza, Prince Dube, Obrey Chirwa, Richard Jodi ni kama tayari wameshaanza kumaster, wana chemistry pamoja pale kwenye safu ya ushambuliaji. Unaona kazi inayofanywa nzuri sana Richard Jodi kwenye passing, unaona overlap nzuri ya Bruce Kangwa, unaona finishing nzuri ya Prince Dube. Ni tayari timu ambayo unaweza sema ina chemistry nzuri kwenye safu ya ushambuliaji. Hii ya pili bado na struggle kwa sababu hawajawahi kucheza pamoja kwa muda mrefu. Kwa unaona kina Awesu Awesu, Lianga amewekwa ni kama mwalimu unaona bado hajaweza kumpa kile ambacho anakihitaji. Amuingiza Khalfin, lakini vile vile mwangalia Akono Akono Amekuwa ana struggle kutafuta mipira hapo, amedrop mpaka chini kabisa kufuata mpira. Timu bado haisogei mbele, amekuwa na movement ambazo pengine haziwapi nafasi midfielders kupiga pasi ambazo zinaonyesha madhara yake yako wapi. Kwa hiyo ni changamoto kwa hii timu ya pili Azam FC wameingia, nitegemea wangeendelea na ile pressing waliokuja nayo, wangeendelea kuwa press zaidi Fountain Gate kwenye eneo lao, lakini wamekuwa comfortable kupata goli la 4, wameshuka pace yao, wanacheza short passes kama hivyo Fountain Gate anaenjoy kucheza.
Agre Morris, Bryson Raphael inapigwa sasa kumtafuta Helfin, mpira mrefu kweli kweli. Ismail Kada akifunga bao la nne. Waliotoka alipiga goli tatu, au wengine vipi? Dube akipiga mawili, Mudathir Yahya moja. Kipindi cha pili Ismail Aziz kawanyanyua wenzie. Manuel Chazi na goalkeeper wake kama walipotezana, anakia sasa Salum Gadu akiwa pembeni sasa Omari Baruk kuweka cross ndani huku, ameshamsetia mtu, deflection, bado mpira uko pale, Benedict anautoa. Ismail Aziz Gadu kipande cha mtu kapoteza. Awesu Domayo kashampoteza Akono, tafutwa sasa Omar Maruk, Bryson Raphael Hamahama, Captain Agre Morris, Chief in Commander. Agre Morris anamwekea pasi nzuri Bryson Raphael, Brai anawekea Hefrin Akono, Akono kashampindua mtu, Akono ambia njoo tena kama kutamu huku, kaachia pasi nzuri Hamahama, anaihamisha Hamahama kwa Emmanuel Charles Lukinda, anaiomba mbali kule Akono, lakini vijana kama hawajamuona vile, amedhibitiwa vizuri kabisa na Fountain Gate. Mabadiliko mengine tena, anatoka Ngadu sasa. Ngadu anatoka, nafasi yake anaingia Musa Majuto.
Ni ngumu sana kuhukumu performance ya Thierry Akono, sababu kama mshambuliaji hajapata nafasi ya wazi ambayo unaweza ukamlaumu sio kukosa kufunga hiyo nafasi. Still bado unamuona ana movement anazifanya kwenye box na bado midfielders hawajaweza kuelewa mikimbio yake, au yeye hajaelewa pia mikimbio ya midfielders, ni wapi anatakiwa akae apokee pasi na ni wapi anatakiwa akae ili aweze kufunga bao. Kwa hiyo timu ina struggle kumuelewa Akono Akono ni wapi mikimbio yake na kuona faida. Kwa kupata michezo ya kirafiki kama hii, pengine anaweza kuadapt taratibu kuelewa pasi za kina Domayo, kina Awesu Awesu na wapi anaweza kuwa akakaa na akaweza kufunga bao lake la kwanza tangu ajiunge na Azam Football Club. Individual unaona na vitu anaweza akalinda mali, akapunguza mtu mmoja na akapiga pasi nzuri, lakini bado kwenye box hajakuwa mwindaji mzuri mwenye madhara.
Tuendelee kuona dakika zikiwa zinasogea sogea. Vijana wa Fountain Gate wameshakula nne mpaka sasa hivi, Azam wakiongoza mabao 4-0. Daniel Mo, mwamuzi anasema yeye ndo amecheza foul na ipigwe kuelekezwa Azam Football Club. Wanajaribu sasa kucheza vijana wa Fountain Gate, cheza Benedict, bado mpira uko pale pale. Kada Milandu wanaanza kucheza nyuma, vijana wa Fountain Gate wanasogea tena, wakataliwa na Azam Football Club katika nafasi. Hamahama Benedict aule namna gani?
Mipira miwili ya juu ambayo imeingia kwenye box la Azam FC, Benedict Haule inabidi awe makini sana kwenye kuiondoa, kwa sababu ukicheza dhidi ya washambuliaji hatari, viungo hatari, level ya VPL, unaweza kuadhibiwa kwa kuutema mpira karibu na lango lako.
Jaribu kuondoka sasa vijana wa Fountain Gate, anawekea sasa Good Love. Control imekataa. Hewa. Zimesalia dakika 9 takriban za mchezo huu. Mabadiliko mengine tena, atoka Captain Lukonge Said, vijana wa Fountain Gate, na nafasi yake inachukuliwa na Emmanuel Mtumbuka. Ima Mtumbuka. Anaweka pembeni sasa Omar Baruk ana control kwenye deep freezer, anapoteza mali ile. Bryson Awesu, Ali Awesu, mpira ambao umepigwa na Emmanuel Mtumbuka umekwenda kwa Benedicti kirahisi kabisa. Emmanuel Charles anacheza ndani na Agre Morris sasa. Agre Benedicti Haule ameutoa nje mwenyewe, yeye mwenyewe Benedicti anajaribu kucheza vijana wa Fountain Gate. Mwamuzi anasema twende, uko onside. Nafasi nzuri sasa kwa Fountain Gate, namna gani kavuta kama yuko peke yake Abdulkarim Segeja.
Oh. First touch ndiyo imeharibu mipango yake yote. Touch ya kwanza imekwenda mbali kidogo na kumnyima room ya kuweza kutulia na kufikiria nini afanye akiwa na ule mpira.
Nafasi wanaenda kuchonga kona sasa vijana wa Fountain Gate. Offen Chikola weka kona nzuri sana, insi kona. Oh. Piga kona moja ya kitabe kwelikweli, ya kibabe, lakini ndo hivyo. Pokiabo mlinzi yule wakati hajaweza kufanya kitu, bado wako sufuri vijana wa Fountain Gate. Dakika 83 zimekatika, dakika 7 sasa zimesalia. Bryson Raphael akia Morris, Ambrose, Ismail Aziz, Bryson Awesu, Ali Awesu anawekewa sasa Frank Domayo Chumvi, Emmanuel Charles Lukinda, Helfin Emmanuel Charles cheza pasi ya nyuma, Helfin Amdun anakia Bryson Raphael Awesu, Bryson gonga ni gonge, Bryson Helfin wako eneo lao bado Azam Football Club. Daniel Mo anakia Frank Domao, Raymond Chumvi atanyunyiza chumvi wapi kwenye mboga? Oh, Domao tena Akono anaendelea kutafuta nafasi, anawekewa sasa Akono, amepoteza vijana wa Azam Football Club. Omar anamkea katika nafasi sasa, wataweza kutumia nafasi vijana hawa Fountain Gate. Akiwa pembeni Baruk, cheza Benedict Haule, Awesu kapoteza, lakini amechezewa foul, ameudunda. Mwamuzi anamfuata vipi? Hebu tulia kijana. Mabadiliko kwa Azam, anatoka Benedict Haule, anaingia goalkeeper Ali Awiro kutoka under 17 huyo, under 20.
Kimo kizuri kweli kweli.
Goalkeeper Anthony yule, jezi namba 88 ni Anthony Lemi. Anthony Lemi upande wa Azam, bila shaka kuna magolikipa wawili wa akiba, Awesu, Agrey Morris. Mabao ni 4-0. Awesu, Domayo, Bryson, Rafael, Aziz, Agrey Morris. Anakwenda tena Ismail Aziz Kada, mfungaji wa bao la 4. Helfin Hamdun anaamua kuachia katika njia ngumu, ni foul. Mwamuzi ameiona ipigwa kuelekezwa Fountain Gate, wakiwa nyuma kwa mabao 4-0. Alba bin Sufri, mchezo wa kirafiki huu, na bila shaka ni mchezo wa mwisho wa Azam wa kirafiki kabla ya kucheza na Mwadui Alhamis ya wiki hii Oktoba 15, mchezo wa VPL, wakati vijana wa Fountain Gate wao wataifuata Rhino Rangers. Mechi ngumu kwelikweli ya ligi daraja la kwanza, First Division League au First Division League, ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Na walianza kwa ushindi mechi ya kwanza Fountain Gate wakipiga Alliance. Musa Majuto anawekea sasa Milando Daud, Omar Baruk, Baruk anapambana, Milando kapteni sasa yule Milando tena anajaribu kubadilisha upande, Godlove, Milando Daud anatokea tena Milando katika nafasi, cheza goalkeeper Johnny Kuyenda. Johnny cheza na beki wake Godlove Mdumule, kaanguka mwenyewe lakini bado yupo katika balance nzuri. Kasim Kalumbi, Godlove, Godlove anakwenda sasa Kono, aliye Thierry Kono, waweza kumuita Kono Kono. Anatokea sasa Domayo Frank Raymond, Helfin Abdun, Awesu, Daniel Amo, cheza back pass kwa goalkeeper Anton Lemi. Agrey Morris. Namna ya kujenga mashambulizi imekuwa shida kama mfumo unamtenga hivi. Ismail Aziz Kada anokea hamahama. Frank Domayo sasa. Domayo anamwekea katika nafasi ya Helfin Abdun. Poteza nafasi ile. Kwa nafasi nzuri ya wazi kwa Helfin Abdun. Awesu. Awesu amwekea Kono sasa. Aziz Frank Domayo. Namna gani kama mfumo unamtenga hivi Akono Akono.
Kwanza anapata shida kwenye kuelewa maamuzi ya viungo wa Azam FC, lakini pia yeye mwenyewe kuelewa ni wakati gani akae apokee pasi nzuri ambayo atakuwa anatazamana na goalkeeper. Ukiangalia asilimia kubwa ya pasi ambazo anapokea Thierry Akono amekuwa amelipa mgongo lango la timu pinzani. Sasa ni nyakati ngumu sana kwa striker kufunga au kufanya vizuri ukiwa unacheza, pasi nyingi zinakufuata ukiwa umelipa mgongo lango la timu pinzani.
Helfin Abdun sasa anamwekea Emmanuel Charles.
Yuko chini mchezaji wa Azam Awesu Ali Awesu. Zile dakika 90 za kuhesabu zimeshatimia. Mabao ni 4-0. Kwenda kuchezewa kwa nguvu pale Awesu Ali Awesu. Zimeongezwa dakika 4 kukamilisha mpambano huu. Wakati Awesu akiendelea kugangwa, Sada akiwa na Lilian John, waandishi wa habari za michezo, wametulia hapa, hawana baya kabisa, wamekuja kufuatilia kabumbu hapa. Awesu yuko vizuri. Thabiti Chumwi Zakaria, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam Football Club, kitaaluma pia ni mwandishi wa habari, akiwa ametulia pale. Babu Zaka huyo, sikia Babu Zaka ndio mzee wa madini Google.
Tangu ameajiriwa na Azam Football Club kama afisa habari, hata mvi zimeanza kupotea hivi. Sio ni pira strawberry.
Uko sawa kabisa, uko sawa kabisa. Pila Strawberry, Kasim Kalumbi, kadi ya njano. Pila Strawberry, Pila Ice Cream wanaongoza ligi. Ana tabu gani Babu Zaka? Anatamba tu, ambia tuna jambo letu wenyewe, wanasema Azam Football Club. Maana kwa nakupa story, Global Media walicheza na timu yetu ya Azam Media, sio ile timu yetu ya Azam Media. Azam TV unaweza ukarahisisha hivyo. Hey, wamekula 4-1. Afu kwenye gazeti la Champion leo wameandika mechi ilichezwa, matokeo toleo lijalo. Elfin Hamdun, nitakwambia hiyo hatari hiyo. Awesu Helfin Hamdun. Sasa sisi tuna nafasi ya kutumia hapa. Nitawaambia hapa hapa, si wameficha.
Tutumie kila dakika moja iliongezwa tutaje matokeo.
Zimeongezwa dakika 4 na wenyewe Global walikula 4. Safi kabisa. Si kwenye gazeti wamesema matokeo toleo lijalo. Sasa nasema leo Global tuliwafunga mabao 4-1 uwanja wa Karume. Awesu Ali Awesu. Nafasi sasa ile. Tuta ujanja ujanja bwana. John Kuyenda. Tumeshatangaza sasa kwenye TV yetu na sisi Azam Media tuliwapiga 4 Global. Wamekimbia mbio hoi. Mabao ni 4 kama tuliwapiga Global ya Azam. Haya ni Azam Football Club. Yale yalikuwa ni Azam Media FC. Kama hayo sema wenyewe walifunga 1. Hapa ni Fountain Gate wenyewe wamepiga 4-0 wakicheza na Azam Football Club. Kila mtu si ameamua kutumia chombo chake, wenyewe wamesema toleo lijalo.
Ndio.
Haya, yuko chini nyota Azam kada yule Ismail Aziz. Zimesalia sekunde tu katika zile dakika 4 za nyongeza.
Dakika 4 ambazo sambamba na goli 4 ambazo tuliwafunga Global.
Kwako Mwalimu Kashasha. Mwalimu Alex Kashasha ametulia, moja kati ya wachambuzi mahiri sana wa kandanda, akifanya kazi shirika la utangazaji la Tanzania TBC. Goalkeeper mwenye ndevu nyingi kuliko wote VPL David Kisu ametulia pale jukwani. Jana alikuwa na shughuli pevu Taifa Stars dhidi ya Intamba Murugamba, tukifungwa wa Tanzania au bao 1-0. Na mwalimu Alex Kashasha ni mshauri wa ufundi bila shaka wa Fountain Gate. Mwalimu Alex Kashasha na yuko na mkurugenzi wa Fountain Gate Academy Jafet Makau, wakiwa wametulia VIP pale, na timu yake imeshakula mabao 4. Inabidi sasa Kashasha kawashauri sasa, kawashauri.
Locomotive feint, locomotive skills.
Wewe bwana Ali wewe. Haya, Fountain Gate yao.
Ataweza kupata angalau bao. Emmanuel Charles anaharibia mipango. Zile semi volley grass cutter pass
Kata pass hazikuonekana kabisa leo.
zikuonekana. Dakika 90 zimemalizika, zile grass cutter pass wamepiga Azam mpira ice cream na wameshinda mabao 4-0. Alba bin Sufri, vijana Fountain Gate wakirudi nazo hizo, lakini imekuwa darasa zuri kwao kuelekea mchezo ujao wa ligi daraja la kwanza dhidi ya Rhino Rangers, wakati Azam ni rasmi sasa anasubiri mchezo wa VPL dhidi ya Mwadui ambao utachezwa hapa hapa Azam Complex Chamazi Alhamisi ya Oktoba 15. Arsika Siwaba bila shaka amefurahia ushinda akichezesha timu mbili ambazo zilikuwa zimekuwa na wachezaji tofauti tofauti. Wapo ambao wamemaliza dakika zote 90 pia.